Maeneo makuu ya kipaumbele ya ASDP yako manne. Tofauti na utekelezaji wa ASDP 1 ambao ulifanyika kwa nchi nzima kwa kuwa na miradi midogo midogo katika sekta ndogo ndogo zote za sekta kuu ya kilimo, kutegemeana na vipaumbele na maamuzi ya wawekezaji wa mamlaka za serikali za mitaa, ASDP 2, Mheshimiwa Rais, inalenga mazao machache ya kipaumbele ya kilimo, mifugo na uvuvi yenye kugusa watu wengi, yaliyochaguliwa kwa kuzingatia mnyororo wa thamani na ikolojia ya kanda za kilimo na maeneo ya kikanda. Kwa hiyo katika ASDP 1 kulikuwa na utawanyaji wa fedha za utekelezaji na kusababisha kuwepo kwa fedha kidogo zisizokidhi mahitaji halisi na hivyo kupunguza ufanisi. Katika utekelezaji wa awamu hii imezingatiwa hilo kwamba matumizi ya rasilimali yalenge maeneo mahususi ya kikanda yenye uwezo wa kuleta matokeo makubwa na kufanya mageuzi ya sekta ili kuongeza uzalishaji na tija kwa ajili ya usalama wa chakula, kuongeza kipato kwa wakulima wa taifa hili na nchi kwa ujumla. Utekelezaji wa ASDP 2, Mheshimiwa Rais, utazingatia mnyororo wa thamani wa mazao ya kipaumbele ya kilimo, mifugo na uvuvi, yani commodity value chains, na kuna maeneo makuu manne ya kipaumbele kama ifuatavyo. La kwanza ni usimamizi endelevu wa matumizi ya maji na ardhi. Amekwisha litolea ufafanuzi mtangulizi wangu wa kufafanua mradi. Lakini katika hili swala la mazingira na mabadiliko ya tabia nchi tumelizingatia sana. Mafuriko na ukame yote ni athari au nzuri au mbaya kwa wakulima wetu. Kwa hivyo ziko programu ambazo zimeandaliwa chini ya nguzo hii zitakazohakikisha kwamba mvua ikinyesha sana wananchi bado wapate manufaa, lakini pia mvua isiponyesha wananchi wajue wafanye nini ili kuweza kupata hicho walichotegemea kutokana na jitihada zao. Kwa hivyo tunayo programu ya Smart Climate Agriculture, lakini pia na wenzetu katika mifugo sasa wanazungumzia upandaji wa nyasi za malisho na upatikanaji wa maji kwa kuvuna maji ya mvua na vitu vingine. Haya yote yatatuhakikishia kwamba mabadiliko ya aina yoyote, whether ni kwa kupungua mvua au kwa kuongezeka sana mvua, lakini bado wananchi wetu waweze kwenda vizuri na bila kuwa na athari kubwa sana katika shughuli zao. Sehemu ya pili kama ilivyosemwa ni kuongeza tija na faida katika kilimo, mifugo na uvuvi, lengo lake kuwa kuongeza uzalishaji. Na katika hili Mheshimiwa Rais, swala la mbolea kwa mfano, hizi huduma za ugani, mbegu bora, utafiti, vyote vimezingatiwa hapa, na ziko projects ambazo zimeandaliwa chini ya mpango huu ambazo zitahakikisha kwamba hili jambo linafanikiwa, kwamba uzalishaji, leo tumemsikia mtu mmoja hapa akisema tija katika uzalishaji bado iko chini sana. Wakulima wengi wanalima eka moja ya mpunga wanapata magunia 10, 12, wakati uko uwezekano wa kupata magunia 45 mpaka 50. Hekta moja ya mahindi, Mheshimiwa Rais, katika mikoa inayozalisha sana bado iko chini, watu wanazalisha magunia 35. Tumeshuhudia juzi juzi kule Kilolo, Clinton Foundation katika hekta moja wamezalisha magunia 105. Kwa hivyo iko haja ya kuona kwamba tija inaongezeka ili hata manunguniko ya bei chini za mazao yawe machache, kwa sababu tukizalisha kwa tija kubwa tutaongeza ushindani katika soko la ndani na nje ya nchi.